Upepo ukiendelea kupepea katika pwani ya Afrika Mashariki. Karibu sana katika ardhi tukufu ya Zanzibar. Hatupo katika stori za Yasmini wavuta nkuvute ya Shafi Adam Shafi. Ni mchezo wa raundi ya 4 ya ligi kuu ya NBC 2024. Ishara zikiendelea kuonesha kwamba wanahitaji ushindi katika mchezo huu. Miamba hii itafanya vizuri katika mchezo huu. Ni mchezo wa kipekee katika mechi tano za mwisho za ligi kuu ya NBC. Namna ambavyo ameanza Rashid Tausi, langoni yupo Mohamed Mustafa, lakini safu ya ulinzi na upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, Musa Kamara Pinpin yupo langoni, Abdurazaki Hamza na Che Malone wakiwa wanaendelea kuunda partnership yao ile ambalo baadhi ya watu wanalipiga chapuo kuingia katika miongoni mwa mabao bora ya msimu. Kandanda imeanza kutoka uwanja wa New Amaan hapa Zanzibar. Karibu sana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, ni raundi ya 4. Hii ni Mzizima Derby. Yes, kama ndo kwanza unajiunga na matangazo, ndio kwanza kandanda imeanza. Kapitisha pasi imepokelewa, Sila ameutenga pembeni kule. Nasor Sadun kafanikiwa kugusa wa kwanza yeye Cholo. Nasor Sadun katika eneo la hatari, lakini tayari mpira ulishakwenda nje, ni goal kick. Ana uwezo wa kuhesabu namba waliosalia. Mpira ulikwenda nje kwa 100%. Kapitisha pasi ile kwa Idi Nado, kibendera kipo juu kule. Idi Suleiman Nado, kiungo mshambuliaji wa zamani wa Ashanti United, Titi Munda Kinyamantula, aliyekewa pasi kutoka kwa Pascal Msindo. Line akasema ulikuwa mbele zaidi wakati mpira haujatoka. Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua akaweka mali katika nafasi ile. Ateba, Leonel Ateba Mbida, Ateba! Usijitoe ufahamu wakati upo timamu kichwani mwako. Katika majina yake kuna Lionel, kuna Christian, akauweka ndani ya net. Hivi ni kweli ama ni kompyuta hii? Leonel Ateba anaandika bao la kwanza katika dabi ya Mzizima. Azam FC kwa mara ya kwanza wanaruhusu bao katika ligi kuu ya NBC msimu huu. Jina juu ya mgongo ni Ateba, lakini kuna Lionel na Christian, majina ya mwanzo. Kibu Dennis kapitisha pasi inakataliwa, bado umiliki kwa Simba. Mohamed Hussein anaijaza ndani huko, anakataa. Mohamed Mustafa, ilitoka kwa Mohamed ikaenda kwa Mohamed. Idi Nado amekaa imara. Pascal Msindo Gaudens amefanyiwa foul, lakini kulikuwa kuna mpinzani anasogea katika eneo lile, golikipa akaamua kuupangua. Haya, Mohamed Mustafa anafanya, mwamuzi anasema madhambi ameyafanya Kibu Dennis Prosper. Katika nafasi Jibril Sila kwa Faisal. Faisal imekula chuma. We Feitoto, mpira alisetiwa vizuri kwa guu la kushoto, akaupeleka ukala chuma mtambao wa panya ule. Musa Pinpin alifanya uspider, lakini wapi, ngoma ikala chuma ya juu na kwenda zake nje, nalo limepita salama na ikatafsirika kwamba amefanya madhambi. Tazama, ilikuwa ni hatari, lakini Mohamed Mustafa kaizima. Ni kumbukumbu ya na hapo ndo dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Dabi ya Mzizima katika uwanja wa New Amaan, mchezo ambao umekuwa wavuta ni kuvute, wenye upinzani wa haja. Leonel Ateba, Lionel Christian Ateba Mbida ndiye ambaye ameonyesha utofauti katika scoreboard. Kwa ajili ya kuona namna ya kupata taarifa za ligi kuu ya NBC. Kandanda imeanza katika kipindi hiki cha pili, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mr MVP Ahoua Jean Charles ndani anacheza kwa kichwa, anakataliwa ya pili ndani ya net. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hii ndiyo maana kamili ya ubaya ubwela. Fabrice Ngoma Luamba, mwamba aliyetamba katika dabi za Kinshasa, mwamba aliyetamba katika dabi ya Casablanca, Anatamba tena katika dabi ya Mzizima, akakataa golikipa, akakutana nao Fabrice Ngoma Luamba, akaiwamba ngoma, akaweka mpira ndani ya kamba. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaunguruma bara na pwani. Hapa ni New Amani Zanzibar. Mnyama Azam anajibu, Nasoro Sadun offside, amekamatwa kwenye eneo la kuotea. Akapita pia Singida Big Stars, aliwekewa mpira ule akiwa tayari katika eneo la kuotea kabla ya Azam. Faida kwa Simba wapate bao jingine. Jean Charles Ahoua, goal kick. Spider umewekwa mpira ule katika njia, Edwin Balua, Balua anakataa golikipa, Balua tena, lakini mwamuzi anasema ni hapo, ni goal kick. Umeanguka mwenyewe kwa utashi wako, hakukuwa na madhambi. Yoro Diaby yuko chini, lakini golikipa Mohamed Mustafa akakataa. Umejazwa mpira ndani huku Mohamed Hussein. Hey. Ilikuwa hatari pale, lakini akafanikiwa kudhibiti. Mali imepitishwa katika njia, Dese Mukwala amedhibiti mali, mfungaji bora mara mbili ligi kuu ya Uganda, analitafuta box, ameshaingia Steven Desse Mukwala, pasi ya mwisho imepotea. Muda unazidi kukimbia, pasi ikaitenga Yoro Diaby, lakini imepokwa na wapinzani. Anasogea Kelvin Kijiri, Kelvin Kijiri, Kelvin anakataa, golikipa Mohamed Mustafa. Wakati huo kutoka katika bench, nyota wanapiga makofi mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Au ngurumapo Simba anacheza nani? Shomari Kapombe amepitisha pasi pembeni kutoka kwa Kelvin Kijiri. Kelvin Kijiri, Kelvin kapitisha mpira ule unakwenda kwenye nyavu za juu, ni kona. Wewe na mwamuzi Heri Sasi amezimaliza dakika zote 90 za mchezo huu wa dabi ya Mzizima. Mzee wa saluti anapiga saluti ya ku appreciate kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wameonyesha kiwango cha ubora wa hali ya juu. Mmoja anaondoka na furaha, mmoja anaondoka na huzuni. Full time, Azam FC 0, Simba Sports Club 2. Hii ni dabi ya Mzizima na huu ni uwanja wa New Amani na hii ni ardhi tukufu ya Zanzibar. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga Kilo Finest, nikutakie jioni njema. Bye bye.